Karau siku hizi imekuwa ni kama ni unyama.
Na makarau huruhusiwa kuingia na bunde kwa nyumba after job?
Okay, kuna tu wale wenye wanaruhusiwagwa. I think ni rank tu pia inalingana na rank yako.
Oh, ni rank.
Eh.
Eh.
Lakini siku hizi kesi zimekuwa mingi za makarau kuwa familia zao. Jana tukiangalia hii ya juzi pia Pipeline pia unapata ule jamaa ilikuwa tu allegation tu. Alikuwa anaona kama wife anamcheat.
Mafununu, eh.
Wife kukata asiingie kwa account yake kuangalia what is going on ilikuwa the stupid mistake alifanya.
Kwa hivyo angefai kuwa.
Okay, the best thing angempatia simu. Kama ni ukweli hakuwa na cheat, maybe kama ni ukweli allegations zilikuwa wrong, angepeana simu yake. What if ingekuwa ni mimi imenifanyikia? What if ingekuwa ni bro yangu imefanyikia? What if ingekuwa ni familia yetu imenifanyikia?
Kweli.
Juu ukiangalia hiyo picture unapata ilikuwa very traumatizing sana.
Lakini unajua hata hapa hivi Kenya unajua pia tumekuwa na maishu mingi za watu kuuana.
Na hata nikiangalia ule jamaa mwenye aliua wife yake, anakaa tu mtu kanisa kanisa, anapiga macho nne.
Jamaa bado wako strong mzee. Eh.
Jamaa anakaa mtu wa pasta pasta tu, lakini kitu amefanya dai mwenyewe ana regret tu.
Yo majamaa ni aje, Nikolo hapa hivi Creative Television, alafu stories come daily daily. Wewe ukiwa hapo hivyo mtaani, we juanga daily lazima kuna vitu lazima tutakuwa tunawapostia za kuwabamba, kuna zile stories za kuwafundisha, alafu bado tu chanua majamaa, si ndio?
Ndio sasa.
Yeah, so Pinches, wewe siku yako imekuwaje?
Siku imekuwa fiti kama kawaida, ni Pinches.
Yeah.
It's another day kama kila siku.
Yeah.
It's another day, it's another episode of the television podcast.
To that.
Na karibuni sana pia kwa hii show yetu pia.
Yeah, man.
Na pia kama huja like, huja subscribe, make sure umetia bell. Alafu kwa wale wenyeji, mimi naitanga wenyeji.
Manze, wenyeji, family.
Tunashukuru sana. Unajua hata through hii show nimegundua vitu mob sana kwa hii show yetu.
Yeah. Yeah.
Unajua huku nje tunaonekana.
Kweli kweli. Tunaonekana bana.
Jana nimetembea, jana
Kuna jamaa unaona jana kuna jamaa alicomment from anatoka Congo.
atoka Kongo. Hata mimi jana nimepanda mat pale nikienda tao. Jamaa kanispot, nakujua wewe.
Nilikuwa na mahali, nilikuwa na mahali.
Naambia, nakujua nishakuona mahali. Mimi nishakuona wapi? Akaniambia, wewe nilikuona mahali lakini sawa tu. So I think tunajaribu kusema ni kwa hii through show inafanya unajulikana hapo nje pia. Lakini ni kitu mzuri sana. So kama wewe bado hujakuja show yetu, sijui unangoja nini? Au sio?
Jo, alafu bado unajua umesema hivyo kuandwa kwa gari, nikakumbuka kuna juzi nilikuwa naenda soko buy material za mboka. Patana na jamaa hata simjui.
Bana.
Jamaa nitolee form, nitolee form. Siku hizi wewe ni dola.
Aone kama ushakuwa celeb nini. Lakini ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Manze. Ni progress by the way, kila kitu yenye unafanya wewe juaga ni progress. Kuna siku utajipa.
So kwa mafans wetu hatujawasahau.
So true that.
Tunajua mambo yenu mjabuda.
Mambo yenyu utakuja.
Sasa tukipana hapo nje ni sawa, kama niko nayo nitakuchezea tu. Na kama pia sina utaelewa tu, au sio?
True that. Yeah, man. So by the street vitu imekuwa ikifanyika mingi. Umeona fununu ya Harambee Stars?
Monopoly, wewe tulitolewa CHAN.
Manze ilikuwa painful. Unajua siku ilikuwa grao.
Ilikuwa painful sana. Ulikuwa grau?
Ilikuwa grao. Unajua time Harambee ilifunga tukajua tuko 2-0.
By the way,
All of a sudden manze unasikia hiyo bao imekansoliwa.
jota mimi hiyo game nilikuwa na watch na hata VAR kuangaliwa vizuri.
Jo.
Unajua hivyo? Sikuwa nashindwa kwani VAR ilikuwa wapi? Na tuko na VAR.
VR nayo ilikuwa ama ule jamaa juu kuangalia VR.
VAR ilikuwa sijui nilifanyika juu hata kuna bao fulani kama hiyo pia walijaribu kuipima bao fulani ilichezwa na I think ilikuwa game ya Man U.
But then nimeona hiyo clip.
Simuone clip fulani ime trend pia.
Nimeiona.
Na pia ukiangalia pia kwa ile game ule jamaa alisukumwa na ilikuwa bao.
Yeah.
Na kwa hii yetu sijui ni difference big.
Hakuna difference. So nimeona by the way kuna fununu I think wali appeal na appeal ni kama ili fununu tu, siko sure.
So mna kuna hopes tunaweza yani fununu tu. Jata nakumbuka hiyo siku, baadaye tulikuwa na majonzi sana.
Ni kama ilikuwa
Watu walikuwa wamenuna, lakini mimi kitu kilinifurahisha ni venye pia TZ pia alitolewa. Unajua watu wako na kaza, TZ wako wanatuombea tutoke.
TZ by the way. Jo, wasipatane na sisi.
Alafu pia hao pia wanatolewa.
Alafu hao pia wanaenda wanatoka bana.
Lakini mimi naweza sema sana shukrani sana kwa coach na team yenyewe wali show up. Unajua from time to time Kenya tujacheza hii design, unajua hivyo.
Hatujaicheza hiyo style.
Na tukuje tu adapt game tulicheza, hata kwa hizi game zote tumecheza game fiti sana.
True.
So I think hiyo new experience ya new coach na new players pia wa pia involve pia na kujituma.
Na pia true kujituma, si ndio?
Watu wengine wanasema ni ganji.
Ah, si ganji. Hawa jamaa wamejituma.
Wao wamesema ati hiyo mita imefanya vijana wakachangamka pale mtaani.
Unajua haiwezi kuwa ni hiyo. Ni mjamaa kudedia nchi, unaona? Na mjamaa anajua kenye imempeleka pale grao.
But then ukweli.
So ujenda kujoke, lazima tu ufanye ile kitu imekupeleka.
Ground hiyo. Jana kujoke. Ndio sasa.
Yeah, so by the street imekuwa hiyo, vitu mingi zimefanyika apart from hiyo Harambee.
Zimekuwa zikihappen pia.
Kuna wale maboy fulani manze nimeona Saigon Punisher Joe alikuwa gone.
Tumeona maboy fulani wa mtaa fulani, nataka kusema jina yao. Lakini unaona shida za imetokea wapi? Ni wazazi wamefail ama watoi tu wamekuwa tu hivyo siku hizi?
Unajua kila kitu pinches zenye zinafanyikaga huku mtaani. Unajua most kitu inachangia sana hizo vitu ku happen ni peer pressure.
Ni pia pesha maboy.
Peer pressure, alafu bado wazazi pia wanaingilia kati, unapata mzazi apeani ile malezi fiti kwa mtoto.
Malezi fiti, by the way. Juu
Alafu pia pressure, unajua kwa street unapata kijana ameona msee fulani anafanyaga kitu fulani, pia anadai kufanya.
pia nataka kufanya.
Unaona?
Juu nimeona hiyo clip. Clip nimeona jana na juzi imekuwa imepost. Imetrend trend wiki.
Jo.
Hata ukiangalia wale vijana wadogo sana. Hajafika hata 18 years na washaanza kujiita gang gang.
Lakini unajua hapa nje man, kila kitu yote unafanyaga, fanyaga na reason.
Vijana sasa. The reason.
Na hata kama unafanya na reason, kama ni kitu fiti, angaliaga repercussion yake ni nini. Ukisha ipost nini itafanyika?
Ni nini by the way, ni kweli.
Unaona?
Unajua kila siku naambianga pale vijana mtaani, mind what you post. Unaweza kuwa unapiga kitu unadhani content, unafurahisha labda maarifu zako. Lakini you never know who is watching. Unaona hata kwa issue yetu tuna mind kitu tunabongea hapa saa hii. Juu hatuwezi juana na watch huko nje, unaona pia.
Kweli kweli.
So the same thing pia kwa vijana wadogo wadogo wa upcoming pia. Hata kama as much as huko mauru nini nini, mind hiyo ni yako wewe jiekee.
Jieke.
Usipost pale mtandao. Juu the moment tumekata pale status, hivi vile mko mtachukua a save na rushe mahali fulani.
True.
Unajua pia Kenya pia serikali kuna mkono mrefu pia
Kweli, alafu unajua watu pia wameiva kwa nini, wameiva hizi ma vitu za mtandao.
za mtandao.
Jamaa anaweza kuwa kwa mbali lakini anakutafuta mahali huko.
Lakini nakutafuta vibaya sana. Sasa maana vijana walipostiwa pale, vijana wadogo sana.
Manze ilikuwa uchungu.
Hata I think hata hawajafika hata 18. Vijana bado wanasomeshwa. Yaani leo hata kuna wale vijana hawajalack kitu yoyote kwa maisha.
True.
Unajua hivyo? Juu kuna wale vijana ni msafi bana.
Ni pia pressure tu.
Kijana ana finance watu na mkoro wake, madhaka na mfinance. Anampia di zake za kujilea. Unajua siku hizi unapatanga watu wanapata zile zao za kujilea.
Za kutulia.
Hadi mimi sisi zangu nipianga simu ni aje, akishafunga ananiambia ni aje, mimi jenga tule zangu za kutulia.
So fanya kitu kindugu.
Za kutulia. So I think ni kupenda watoi sana. Yaani mzazi anakupenda ile design yenye hata kufanya kitu.
Anakutetea.
Jua as much as hawa vijana watu wakishikwa, wazao pia wako able kuwachomoa. Unajua mimi ndio nifike sasa penye niko ni hiyo kukaziwa. Unaambiwa ni aje? Wewe ukishikwa, wewe unajua utajitoa.
Usifanye hivi, Utajitoa.
Sasa una avoid as much as una avoid hizo matrabu mingi mingi. Hiyo masaa unafaa kuwa pale nje, kwa nyumba unalala. Unalala. Si ati wewe ni mjinga hapa.
Unajua chenye unadu.
Juu uko hapa juu uko very sharp. Na tumeona boy, hata mimi kuna boy wangu tumegrow nao sasa hii wako 6 feet chini. Watu walizika kitambo sana.
True.
Juu kujiwekea umahuru, kichwa ngumu, ni kitu haisaidiangi.
Kweli.
Unaona pia. So hapo nje kwa kijana, mind what you speak.
True.
Huwezi kuwa unabonga bonga tu kudunga mtu kisu na sasa mtu akiuliwa.
Mi kuna enzi fulani manzee, hiyo nini ile mambo ya Hesi kikujanga. Sisi ametoka hiyo Saigon Punch.
Saigon Punisher hizo wezi nakumbuka kama 2017 huko.
Hiyo enzi sasa, hizo nini ikianzaga manzee ilikuwaga hata vitu zote zile nilikuwa nimepostingi Facebook, unajua niliendaga nikazitoa.
Uka clear kila kitu account.
So nilikuwa naogopanga design, nilikuwa naona hata wale maboi wa mtaa yenye nimepiga nao picha ilikuwa nabaki nimeenda ni delete.
Will delete. Ndio sasa.
So unaona unafaa kuna mind kenye una post manze.
Una mic tuna post. Unajua kuna venye unaweza kupost pale na kitu kama ndenga.
Alafu itakosa kuonekana.
Alafu niambiwe itakosa kuonekana. Jua jamaa pia ni maana wanafanya kazi undercover. Na kuna watu wako na team pia, ni team big.
True.
So ukiwa unafanya kitu pale, wewe jua kitu unafanya, kama kitu inaweza hurt society, we kwa tu careful na kitu tunabongea pale nje, au sio?
Yeah man. So leo tulikuwa na topic ingine deadly manze. Ule ngoria ule mjamaa ule polisi alinini alimadawa na bado hebu niambie akarep nini house help.
Niliona akamrape bado pia. Yaani siku hizi sijui ni kuingia, sijui ukarau siku hizi imekuwa ni kama ni unyama.
Ilikuwa Na makarau huruhusiwa kuingia na bunde kwa nyumba after job.
Okay, kuna tu wale wenye wanaruhusiwagwa. I think ni rank tu pia inalingana na rank yako.
Oh, ni rank.
Lakini siku hizi kesi zimekuwa mingi za makarau kwa familia zao. Jana tukiangalia hii ya juzi pia Pipeline pia unapata ule jamaa ilikuwa tu allegation tu. Alikuwa anaona kama wife anamcheat.
Mafununu.
Anamfunua funua. Alafu unajua pia wewe kukua karao. Unajua kwa okay, kwa karao kuna zile kama uko kama KDF officer.
Kuna ile venye ukienda vita sana unakuwa mentally tortured, unaona pia.
Wewe unaona tu kitu yote ndogo ni
Sasa kila kitu unapenda tu violence. Kijani kitu kidogo ushakuwa short tempered, high tempered hiyo masaa.
high tempered yani.
Sasa patani ufai kuguzwa ama unajiona ni shujaa, kitu kama hiyo. So I think sahi time pia gava pia inaangalia maslahi yao jamaa pia.
Oh, eh.
Tatu ukiangalia huyu jamaa alifanyika juzi wa Pipeline, ni ex-cop.
Oh, ni jamaa alikuwa
Ni jamaa alikuwa karao akacha hiyo mboka.
Oh.
Akuja kaza kuishi sasa kama kawaida, mraia kawaida.
Kama mraia.
Lakini sasa unapata sasa kitu narudi kwa akili tena back. Unaambia wewe ndio tuna unyonge mtu, pige mtu na shock up kwa kichwa.
Jo, inakuwa ni noma.
So unajua ni kitu inakuwa tena noma pia. Yaani kama hauna huruma, kale ka unyama ule, yaani unaingiwa na ile unyama fulani.
Kweli.
So ile huruma unahoga nayo hata iko.
Inaishia. Lakini unajua pia pressure, unajua pia tunaweza blame pande ya pressure ya life pia, unaona?
So kesi LF pia.
Life, pressure ya life unapata labda mama pia anamdhigidha vitu zingine, mara kona mtu, mara unajua tu hizi maisha vile kuenda.
Ndio hiyo sasa.
Unaona?
Si nakwambia as much as wewe ni mwanaume, shughuli za madam, acha madam afanye shughuli zake. Jadi mimi nikiangalia hiyo vida, nikiangalia my witness wako wanasema ati alikuwa anataka kuingia kwa simu yake.
Na mama amekataa.
Angalie anabonga na kina nani. Lakini who does that? Wewe kama mwanaume.
Unajua, lakini unajua ni hasira bana. Una imagine umeweka mtu kwa nyumba mzee, alafu kumbe mtu ako na mtu mwingine nje.
Unajua hata yeye, unajua hata okay.
Unajua hasira, control hasira hiyo masaa inakuwa.
Wacha nikuulize swali moja. Wewe unakubali kitu umeambiwa ama unakubali kitu umejionea? Juu unajua ile ilikuwa allegation, alisikia tu. Unajua unaweza kuwa umesikia kitu fulani lakini uko sure.
Lakini sasa hata kama alisikia, hata kama alisikia, mbona huyu madama hakuwa anataka kupeana simu? Unajua sasa hiyo ndio kenye inafanya pia huyu jamaa anaona ni ukweli.
Mi hapo pale privacy.
Ah, buda.
Privacy muhimu.
Unajua kuna mtu umeweka kwa nyumba buda.
Privacy muhimu nakwambia. Unaona kwa crib privacy na matter. Okay, as long as mko pamoja, but pia madam anafaa kufeel hiyo private. Unajua sasa ukiingia kwa details zake ni kama unamshuku. Hiyo basi sasa tumeweza kumshuku sasa.
But sasa unaona pinches mtu umeoa mwenye unaita bibi yako afai kudeny simu yake. Simu yake ni kaa simu yako, unaweza ingia uangalie everything.
Okay. Wewe hata kama ni wewe utaanza unapenda simu yako, ujue unataka kufanyia nini?
Naweza peana. Naweza peana juu mimi najua wenyewe hakuna kitu nadu.
Labda kama uko na kichele, uko na doo kwa simu pale, enda withdraw na ingie ingie.
So ndio maana nakwambia, unajua ukishaamua kuoa mtu na unamwamini, everything yenye uko nayo ni kaa yake.
Si privacy. Sasa unafaa kuwa open.
Unafai kuwa open.
Sasa hadi account yako anafaa kujua do yako una do ngapi. Kama sasa hii nikuulize sasa wife yako anajua pesa kwa account yako.
Unajua issue ya pesa ni tofauti.
Au unasema ndio umesema unafaa, si unasikia vile unajibonga na kupeleka step by step.
Unajua.
Wewe mwenyewe umesema vizuri, ile anafaa kujua. Sasa kuuliza sasa wife yako sasa anajua worth yako ya do.
Anajua.
Anajua hadi account yako na account yako ya kila kitu.
Anajua.
Akona hadi pin yako.
Anajua.
Buda. Wewe si wewe uko sawa bana.
Unacheki nini? Unajua ukishaoa wewe ni mwanaume umeamua kuoa ama wewe ni wife. Kila kitu inafai kuwa free.
Ndio sasa.
Unaona? Inafai kuwa free design. We sahii hata nikiwa na simu nimekutolea simu. Sahii hata nimegonjeka ama niko mbali ama kitu imefanyika weird.
Kitu imefanyika weird.
Uko na access ya simu yangu everything. Ushaonaga kuna watu wanadedigi, msee amededi lakini ako na do kwa bank. Hakuna vile inaweza toka.
Hakuna visa tolewa sasa.
So manze privacy sometimes pia unajua inatulimit vitu zingine.
Lakini unajua
Na pia inafanya tunafanya vitu zingine mbaya beyond.
Lakini pia inadepend venye pia umekaa na wife yako for how long. Unajua huwezi kuniambia umeweza kumarry jana like one month ago, alafu ushapea wife yako pin na kila kitu. Unajua inachukua muda. Sasa pili kuchukua muda before uanze kupia na deal zako, uanze kupia na account number yako, uanze kupia na password yako, uanze kupia na M-Pesa pin yako.
Kweli.
Yaani ushakaa chini ushaona nyewe wife yangu ako worth it. Na sasa hii naweza share naye kila kitu niko nayo. Unajua sasa pia mistake watu wanafanyaga pia ni hiyo mtu atakuwa anaoa mapema maybe na pia yuko sure.
True.
Unaona pia. Lakini wife kumda kumnini, wife kukata asiingie kwa account yake kuangalia what is going on ilikuwa the stupid mistake alifanya.
Kwa hivyo angefai kuwa.
Okay, the best thing angempatia simu. Kama ni ukweli hakuwa na cheat, maybe kama ni ukweli allegations zilikuwa wrong, angepeana simu yake.
Wa confirm.
Si ndio?
Si ndio?
So kwa hivyo madam alikuwa na cheat.
Juu mwanaume usianga, unajua Mwanaume basi ni kama basi alikuwa anadanganya, juu kama ni ukweli na si nimesema si wewe na mimi na believe kitu yenye nimeona. So hata nikiambiwa kitu fulani mahali, nita find a solution whereby nataka kujua more mbona nimeambiwa kitu kama hiyo, unaona?
True.
Sasa nataka nenda pale kwake nimuulize, na kinikataa, si kuna simu yake pale, ni kuna kila kitu, mbona ninyime simu nikatae kuona what is happening?
Na wewe sasa hiyo the moment amekunyima simu, nini unafikiria?
Okay, kuja kunyima simu inamaanisha ni ukweli.
Si ndio? Yeah, so
Mmoja mimi nasemanga eri basi umpe hata jioni, hata kama una cheat. Juu mimi najua kwa mwanamke hata kama ameolewa, mwanamke anakuanga only yeye ndio anatafutwanga, unajua hivyo. Unajua, okay, mwanamke unajua si kupenda kwake na huwezi mblame. Unajua hata mwanamke unaweza kuwa uko naye pale na mtu amemtext pale Facebook ama hata WhatsApp, si mtu ako na namba yake. Okay, si kupenda kwake lakini ametextiwa. Okay, yes, yeye ndiye amemtext.
But sasa si enda kona power kuagree ama kukataa.
Sasa yeye ndo anasema ni nani, afu na conversation iendelee. Sasa yeye anatamua kama hii itaendelea ama itaendelea, itaendelea.
Ka conversation itaendelea.
Okay, kama ni mtu faithful pale kwa ndoa, tunaona pale ataona hiyo namba, a block, a delete.
True.
Ama mblock, amreport. Lakini kama tu only kama mwanamke ako interested na kujua huyu jamaa ni nani, anafanya nini, unaona vitu kama hizo inaleta sana mambo mingi pia.
Kweli.
Juu hiyo ni kama anapatia huyu jamaa chance ajiprove ana sababu ako kwa ndoa. Lakini unajua, lakini sasa unajua sasa hiyo polisi hiyo jamaa kufanya kitu alifanya nayo is not a solution.
Haikuwa fiti. Kweli.
Unaona pia. Unajua ndio kuona kuna pale wazazi, kuna elders, kuna pale unaweza bonga na bro yako, mbonge hii maneno mwendelee, mtasuluhisha.
Lakini unajua umekuja kunotice hizi ngori zinatokeaga, unapata polisi ameua bibi yake. Unajua inatokeaga tu mambo ya relationship, cheatings, ndio?
Zimekuwa relationship tu peke yake, cheatings,
So hadi kuna ngori fulani ilifanyikaga, wakumbukaga kuna karau fulani aliuaga ex wake, ex boyfriend, akajiuaga kwa choo.
ex boyfriend akujua kwa choka jipiga risasi na kumka story kama hiyo zimekuwa kwa mingi hapa Kenya siku hizi.
Si ndio? Imekuwaga mingi sana. Sijui solution nini inaweza, nadhani kunaweza kuwa na suluhisho kweli.
I think solution pia ni okay, hii ina involve tu around ndoa wote both, inakata cross wanaume pia na wanawake.
Watu wakuwe faithful.
Okay, huwezi pia uwezi kwa mwanaume pia alafu wewe unafanya tu mambo zako na usiambiwe. Unajua ndio uone madam anaenda kufanya kitu kama tendo kama hiyo, kuna tunaona kwako.
Kuna kitu aliona kwa hao huyu
Na pia hii pia okay, hii pia nakata pia kwote juu kwa relationship pia unafaa tu kwa tu mnasema ukweli nyi wote. Mnafaa kusema you should be free, na pia mnafaa kutrustiana, na pia mnafaa kuwa honest. It's only whereby unapata kama kuna honesty na kama tunasema ukweli, kila mtu ana mambo zake, anataka hizo mambo mingi hizo. Lakini kitu yenye mtu anaweza jiavoidia personally.
Ni kitu yenye mzee anaweza nini, si ndio?
Ni kitu yenye wewe mwenyewe unaweza kuavoid. Hata mimi sasa nikipata mtu wangu ana cheat pale, itadepend na mimi venye.
Lakini hiyo hasira
Okay, hasira najua iko, lakini you need to control yourself.
Una unajua
Okay, as much as juu hata ule jamaa anajua na regret. Unajua, okay, unaona watu wengi wenye wamefanya hiyo kitu, ndio kuona unapata mjamaa anajiua juu anajua kitu amefanya si mzuri na atashikwa.
wana regret sana. Si poa.
So as much as
But I think jamaa anafanyaga under pressure hiyo masaa, si ndio?
okay, ni under pressure, lakini ufai kuacha mwili yako control. You should always be working with your brain. Wacha enda pale tulie. Ndio kuna naambia kila siku pale mtaani, bonga na bro yako. Unajua mimi kama niko na shida, hata niko na shida zangu hata za kifamilia nini, lazima nifanye solution.
Kuna vile utazihandle.
Hata nakuja kwako nakwambia niaje bro, kuko hivi, hebu nipatie mawaidha. Ona kama ule huo jamaa aliambiwa ati wife yake ana cheat ni nini, angeenda pale mtaani, sasa kuna mtu ana trust, amwambie ni aje, nimesikia sikia tufunu fulani, wife yangu ananicheat, ni duaje? Huyu jamaa anapata solution mzuri, solution mzuri. Hata kesi zimekuwa mingi, hata uliona kesi hapa Eastlando pia tulikuwa na kesi fulani last year but one, kwa yule jamaa aliua bibi yake akaenda akameweka kwa bag, tena akaenda tena ocha karudi tena akajinyonga.
Akamweka kwa bag.
Sasa unapata sasa ni zimekuwa kesi zimekuwa mingi siku hizi.
By the way, ngori fulani.
So I think sahii at a point where unapata sahii maana vitu zinafanyika mingi sana kwa hii Kenya yetu, hata unashindwa as a country tunaelekea wapi.
Sana manze.
Unajua okay, ina affect the future generation pia, juu una imagine kuwa ukishaua wife na umeacha watoi, umeacha wakidi pia pale, unataka pia watateseka sababu yako.
Ina affect. Ukishaua. Source of life.
Hiyo masomo ishiko umeikuwa ndani, ulisha ua wife, madhao ulishawamaliza.
Wewe mwenyewe maisha yako.
Sasa watoi watagroaje na hiyo mentality? Na pia itawatocha pia, utapata ni watu watakuwa na grow, lakini ile akili fulani yani ana miss wazazi wake wote, juu wewe utakuwa jela, mwingine mlishamzika.
Kweli. Hakuna.
So ni life kwa mtu itakuwa ni life itakuwa ni hard sana. Okay, unajua mimi nafurahianga ile life yenye nililelewa nayo.
Mi nashukuru sana maparo wangu kunilea vizuri juu napata, okay, as much as kulikuwa na differences juu kuna hao kunanga difference, lakini wale kuonekanga watoi mbele mbele kwanza.
Mbele unapata mtoi ni anakuwa ni first priority, anashughulikiwa kila kitu.
Oh, unajua mtoi kwa pale katikati, unajua mtoi analetanga amani katikati yenu nyinyi watu wawili. So mkifanya kitu yote, mnaona mtoi ako pale na wategemea nyinyi wote wawili. Unaona hiyo? Hata najua sasa hii ma household wengi sana wanaishi kwa hao, lakini wanaishi kwa hiyo hao wote pamoja, lakini juu ya huyu mtoi.
Kweli.
Lakini walisha divorce kitambo.
Eh, kweli.
Sasa ni tunakuja pamoja juu mkidi ako pale.
Ako pale, eh.
So as much as tunafanya kitu hapo nje, we ni karao, we ni mraia wa kawaida, angalia kwanza watoi kwanza.
Kweli.
Au wanafaa weka mbele ya macho yako kwanza. Okay, wachana na wife. Hiyo unaweza, okay, mademu wako wengi, ama tuseme ladies are many ama women are many. Kuna mademu hapo nje wanataka tu kuolewa bado.
Kweli.
Na kuna solution mingi unaweza mwambia ni aje, ewe ingia ingia, lete mwingine mwenye ako serious.
Ama mwingine
Ndio maana unapata watu wengi na mabibi wawili watatu, kwa nini?
Ku bring peace. Masaa huko kuna shida, anakuja huku.
At least ulete amani kwa hao juu wenyewe atufurahii. Unajua sasa kuna vitu zinafanyanga hapa Kenya yenye unakaa chini unasema wenyewe, what if ingekuwa ni mimi imenifanyikia, what if ingekuwa ni bro yangu imefanyikia, what if ingekuwa ni familia yetu imefanyikia.
Kweli.
Juu ukiangalia hiyo picture unapata ilikuwa very traumatizing sana.
Lakini unajua hata hapa hivi Kenya unajua pia tumekuwa na maishu mingi za watu kuuana. Unajua pale, unajua hata sasa hivi tunabonga hivi, unajua ukienda pale Shakahola, ile Kilifi ile inaitwaje pale?
Mambo zimekuwa mob.
Kuna base fulani hapa hivi hapo kando ya Shakahola, juzi watu walikuwa wanatolewa.
Pia juzi nimeona walifufuliwa pia.
Manze inakuwa ni hard. Yaani mimi nashindwa nchi sasa hii nchi sijui inakaaje.
Nchi inaendelea hivi juu, nchi iko hivi juu sababu watu wataki ku open up their minds. Hata nimeona jana, nimeona mamradi za wamama, kuna wamama wakongwe siku hizi wameweza kucheza ball. Sijui kama uko na hiyo, si uliona hiyo news?
By the way nimeona hizo clip watu wa big wa mama wakiwa
So unapata unajua at least hata kujihusisha na vitu kama hizo, vitu mambo mingi mind, yani watu una focus na mara uko broke, yani kuna pressure.
mind ya watu Pesa.
Juu unapata watu wengi, so unapata watu wengi wanakufa kwa pressure tu.
Maisha tu inakuwa ni hard.
Sisi nafanya hadi unajimada. So I think sasa watu wanafaa kujiinvolve na activities, watu wabonge na wasee hapo nje.
Kweli.
I think hata sasa unafaa hata wewe kuna therapy wako pia, unajua hivyo?
Mwenye masaa yote na ngori na mkuja.
Maseti yani ngori yoyote tu, yani unakuwa tu open up. Iko ni ngori kifamilia, iko ni ngori personal, unafaa kuwa na therapy wako anakuambia the way forward.
Unamwambia alafu
Juu hata naonanga most of the people wanafanya kama juu Europe. Utapata mjamaa na book therapy session. Juu niko sure huyu jamaa angeenda therapy session, aende pale OC abonge na therapist ama atafute therapist, hata kana mlipa amwambie wife yangu ana cheat, nimepata na cheat.
Anakansoliwa.
Hebu nisaidie wewe koma wa. At least hata kufanya decision fulani uko sure na kitu unadu, yani I affect mtu yote hapo kwa familia.
Kama haiwezi kuwa affect.
Lakini sasa ukijimekia your own decision, una make decision na hasira. Na kunanga decision mbaya kama kujimekia ile kwa na hasira. Juu msema nataka tu kuua tu. Sasa ile hata ile unyama imesha kuingia.
Kweli.
So patanga watu wengi na mjamaa hata ni very innocent sana. Hata nikiangalia yule jamaa mwenye alioa wife yake, anakaa tu mtu kanisa kanisa, anapiga macho nne.
Mjamaa bado ako strong mse,
Mjamaa anakaa mtu wa pasta pasta tu, lakini kitu amefanya dai mwenyewe ana regret tu.
Lakini hasira jo inakuwaga kitu mbaya manze. Unajua masaa mtu anakuwaga na hasira unasikiaga tu umedu.
Okay, najua hasira inakuwaga kitu mbaya, lakini kujicontrol na ni muhimu. Mimi ku make decision kama nimekasirika inakuwaga ngumu, ama mi the best thing unaweza fanya ni kunyamaza kwanza, urelax naye maneno. Uanze kudigest pole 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 pole. Tafuta pale bro yako, ukae naye chini, bongeni, bongea story. Afanye kusha bongea sio na watu wa kwenyu, muite pale na watu wa kwao. Si uko sure na kitu unasema, mimi naona kama sisi kama msichana wenyu. Hiyo ndio inaanga kitu mzuri sana, maana unaweza fanya ya maana sana than kumpiga, kumfukuza hivyo abruptly.
The wise decision.
So unapata ni kitu yenye unafaa kubongea tu. Sisi watu ni watu wabigi hapo. Nyinyi tu ni familia. Mbona msikae pamoja chini nyinyi kama familia, mbongee maneno, msimvovu watu. Acha watu wajuange baba aliendanga mahali fulani, aliendanga job away, lakini mlikosa. Akishafika 18 atajua budaki kumbe aliendanga kabisa.
Walimkosana. Yeah.
So familia hapa nje mahousehold, hata as much as nini economy ya Kenya pia inatupiga vita hivi, lakini unafaa kuwa tu binadamu. Wacha binadamu kwa binadamu, asikuwe mnyama, au sio?
Kweli. Yeah man. So unaweza ambiaje ma youth pale hivyo tuki
Mimi nazambia youth pale nje, nazambia hii sana kata cross kila mse pale nje, ma youth kwa vijana na kwa wazee wenye watu waona hii video yetu. Sasa imefika ta point whereby sasa hii ni shetani imetuingililia katikati.
Unajua kwa stressed up na kusota, shetani pia anafurahia tu hivi vitu mnafanya fanya juu analeta hizo vitu kama hizo, lakini hizi tu ni challenges tu zinakuja kwa life.
Kweli.
Unapata as much as challenges zinakam kwa life, unalingana vile utazi overcome, vile unaweza zi deal nazo pia. Juu pia unapata pia ni Mungu pia anakujaribu. Unapata pia kuna temptation.
Mm.
Temptation, unapata temptation, unapata temptation hapo, unaona venye utaduka hiyo situation, kama utafanya nini. So watu hapo nje wabonge na kama kila siku bonga na bro yako, bonga na sizi yako. Mimi hata kama kuna kitu naniuma sahii, mimi ndakutafuta, kwambie Kolo, hebu come. Hebu niambie venye kunaenda.
Iko hivi na hivi.
Unajua watu ni kama wanahaga hiyo, wanaanga na uoga fulani na kuogopana, hiyo kuogopana.
Wanaogopa.
So ufai kuogopa hapo nje.
Unajua mtu feel ni kama akienda kushare na msee, ule jamaa ataenda kutangaza tena.
Eh, kushana mse kitu. But kitu tumesema tu ni ukweli. Unapata hata police station. So kina police unaweza kwenda kuripoti tumepigwa na bibi.
Eh, inakuwa ni noma, unaweza mokiwa hapo kwa vimba.
Na uwezi juu unaweza fika pale uambiwe unapigwaje na wife. Unasa vitu kama hizo.
Mm.
Na pia wewe kama unaletewa advice yoyote, take it positive.
Eh. True.
We msaidie kwa njia uzuri. Usipambie, tusipatie ile nini mbaya, decision ya kumake ile mbaya.
Kweli.
Wewe sasa angalia kama hii ni yako. Juu amekuamini sana hii kitu anataka kukuambia, na wewe ndio unaweza msaidia, unaweza msaidia tu.
Yeah.
Au sio?
Yeah, man.
Mm.
So siku zote manze ni vile Pinches amesema inakuwaga ni kubonga na bro. Alafu majamaa, make sure mali unaenda manze, make sure, kitu yote unadu, make sure hata kama unaenda mahali, make sure ujue uko na msee. Mahali unaenda unasema hivi eh? Kama kuna mahali popote unaenda Pinches, make sure mahali unaenda ka ujue jamaa mwenye unaenda kwake. Make sure kuna msee uko naye, mko a company naye.
Enda kwake. Ndio sasa eh.
Ndio unajua sasa hii dunia imekuja design. Wasee, unajua hapa hivi nje kuna wasee wanakula wengine.
Unakula watu wengine pia.
Kuna man eater wametokea.
Ndio sasa.
So jamaa wanafai kuwa tu rada, ni kujituma na siku zote Mungu jo ukam through, ndio.
Eh, siku zote Mungu, siku zote pia maombi pia inasaidia pia.
Alafu hapo hivyo kwa familia manze, kama wewe ni mwanaume ama kama wewe ni mwanamke na umekosewa, make sure unajua vile una solve ngori zako za hao.
Unasolve ngori zako za hao.
Usiache hasira ikulead juu hasira ikikulead obvious utajipata umedo kitu mbaya.
Ndio sasa. Eh, utafanya kitu stupid na itakuwa fiti sana.
Eh, kweli. Yeah, so si wenye
So kwa umeona watch video hadi sasa hivi tunasema shukran manze. Na to our new subscribers manze tunasema shukran sana. Eh, msichoke.
Yeah, man.
Alafu pia tuambie nini majamaa hapo tukimalizia.
Yeah, majamaa tunaambia manzee siku zote inakuwaga ni kujikaza, alafu keep supporting Creative Television. Yeah, tuko na vitu mingi zinakam, si ndio?
Eh, tuko na vitu mingi zinakaa pia.
Yeah, kuna mgeni ilikuwa tukuje naye hapa leo lakini hajatokea juu ya time, lakini najua next time tutamleta.
Ata show up, au sio?
Yeah, man.
Yeah, so until next time, Jah bless.
Jah bless.